Zetu hakika ni za kwetu na chaneli nambari 106 bila shaka. Kuna mengi mazuri ambayo yanakujia kupitia chaneli hiyo, na karibia wiki kadhaa sasa zimepita, tulikuwa hapa na mkuu wa chaneli ya Sinema Zetu akatuambia ukiacha tamthilia tatu ambazo wanazitambulisha, lakini kama mgonjwa lazima upewe na dawa za maumivu, yaani zile dawa kuu, lakini kuna dawa za maumivu ambazo lazima uzipate ili mambo yaweze kwenda sawa. Kuna mengi mazuri ambayo anatuletea na sisi mashabiki hakika tuna enjoy. Kwa mara nyingine tunaye hapa mkuu wa chaneli ya Sinema Zetu Sophia Mgaza. Da Sofia,
Naam. Rabaika.
mtatuua. Sinema Zetu mnatupa burudani, si mchezo.
Lazima kama tulitambulisha menu, lazima menu iendane na kile tulichojinasibu nacho.
Hongereni. Kabisa.
Menu tukisema imekamilika, sio menu ya 2 course meal, 3 course meal, 4 course meal, 5, 6, 7 course meal. Sasa utaniambia ni menu ya namna gani eh?
Eh, okay.
Haufiki ukapewa ugali maharage tu, ukashushia sijui na katunda au mboga za majani kidogo ukaondoka. Lazima uende kwa mpangilio ili ukitoka hapo utoke umeshiba vizuri, umeshiba kwa afya, umerelax huku unatamani kula tena.
Kabisa.
Hiyo ndio Sinema Zetu.
Sasa hapo kwenye kutamani kula tena ndipo tunapoishi. Maana hatuchoki kula. Kwa mnavyotupa tunatamani kuendelea kula. Hongereni kwa production na show nzuri ya
Cheka tu.
Cheka Tu hapo jana.
Ndio.
Mipango ilikuwaje?
Yeah. Tulijipanga yani tulijipanga sana kuhakikisha kwamba tunapeleka ladha adhimu, ladha ya quality ya HD kwa mtazamaji wa Sinema Zetu, kwa sababu tuko mwishoni mwa mwaka, lazima turejeshe fadhila kwao, lazima tuwapelekee vitu vizuri.
Kabisa. Yeah.
Ndio maana tukawapelekea Cheka Plus pale Morogoro katika ukumbi wa Tanzanite, na walichekesha Watanzania wenzetu, vijana wetu ambao wamepata ajira kupitia platforms hizi.
Sasa. Yeah.
Tukawawekea pale wakaona kupitia chaneli ya Sinema Zetu, lakini pamoja na chaneli ya Cheka Plus 414, mambo yakawa bulbul. Tukasema tumecheka Kitanzania. Sasa tunatakiwa kucheka kwa namna nyingine.
Aha.
Sawa
Ah, ah.
Jana wakati naangalia Cheka Tu nilikuwa na mamangu.
eh?
Nikapita Instagram.
Ndio.
Nikaona posti ya Churchill yuko Dar es Salaam.
Yuko Arusha.
I mean yuko Tanzania.
Yuko Tanzania.
Yuko Tanzania.
Ndio.
Ndio.
Nikamwambiaje sasa mimi nitaendaje Arusha? Nikatazama kwa sababu mimi ni shabiki mkubwa wa stand up comedy.
Ehe.
Yes.
Nitaendaje? Leo nilivyoona Churchill atakuwa live Sinema Zetu, nikasema hii burudani itanimaliza.
Lazima ikumalize.
Tuambie kuhusu hiyo show.
Balkis, hii ni show ya kwanza Tanzania kufanyika,
Churchill.
Kabisa.
ya kwanza kuonekana katika televisheni za Tanzania.
Okay.
Daniel Wambua, the Churchill mwenyewe, mwenye Churchill show yake, amekuja na timu yake ya wachekeshaji Tanzania kwa mara ya kwanza chini ya uratibu wa mkuu wa mkoa wa Arusha RC Paul Makonda.
Yeah. Naam.
Wanafanya onyesho kubwa la kipekee pale katika ukumbi wa AICC Arusha, na sisi ndio media partner wa event hiyo.
Okay.
Na show itakuwa exclusively on Sinema Zetu kesho tarehe 28 kuanzia saa 2 usiku.
Eh, bwana eh.
Na nikutaarifu tu kuanzia siku ya jana Disemba 26 mpaka leo Disemba 27 zilikuwa zinafanyika auditions za wachekeshaji watakaopanda katika jukwaa la Churchill Show. Churchill unafahamu ni show kubwa sana ya kimataifa.
Kabisa, platform kubwa sana sana.
Jukwaa lake ni kubwa sana. Sasa wamepatikana wachekeshaji 30 watakaopanda katika jukwaa lile kama curtain risers kwa ajili ya kunogesha usiku wa Churchill Show. Lakini si hayo tu, kutakuwa na wachekeshaji kibao wa Kitanzania, wachekeshaji wakubwa nguli ambao ni waasisi wa stand up comedy hapa Tanzania.
Okay. Okay.
Akipanda jukwaani lazima ucheke.
Sawa.
Sio anapanda jukwaani kukulazimisha kucheka. Yaani anapanda jukwaani unacheka hata kabla hajaanza kukuchekesha. Kwa hiyo kesho hiyo Ndio tunakwenda kuionyesha hiyo show ya kipekee yake katika chaneli ya Sinema Zetu. Sio show ya kukosa Bakiso.
Ni kiuhalisia ni kweli kwa sisi mashabiki wa stand up comedy tunaelewa zaidi anachokizungumza Sofia.
Naam.
You can't imagine. Mimi nilikuwa nataka niondoke kesho asubuhi kwa ajili tu ya Churchill Show, kwa sababu nilikuwa natamani muda mrefu kwenda Kenya kwa ajili tu ya kutazama show za Churchill.
Okay. Bila
Sasa siwezi tena kwenda kwa sababu Sinema Zetu mpo na mnatupa hii burudani.
Yes. Exactly.
Sasa tutegemee nini zaidi?
Cha kutegemea kikubwa ni burudani ya kipekee. Ni burudani ambayo sidhani kama imekwishawahi kutokea Tanzania katika ulimwengu wa stand up comedy.
Haijawahi. Haijawahi.
haijawahi kutokea, haijawahi.
Haijawahi. Mkumbuke stand up comedy sisi ni waasisi.
Ndio.
Tulianza na Wasakatonge tukafungua njia.
Kabisa.
Wengine wakafuata, wakafuata, wakafuata mpaka hapa tulipofika.
Ndio.
Sasa hapa tulipofika tunakwenda kuonyesha ladha hasa, ladha halisi ya stand up comedy ili iwe somo kwa stand up comedian wetu wa Tanzania, wajifunze, wachukue yale mazuri, wayaendeleze. Ndio maana hawa wasanii kutoka Kenya wanakuja wana perform jukwaa moja na Waswahili wa Tanzania ili kushare experience, kuonyeshana umahiri, kuonyeshana storytelling kupitia stand up comedy.
Kabisa. Kabisa. Yeah.
Okay.
Maana stand up comedy is all about storytelling.
Ndio.
Yeah.
Una tell vipi your story na unaifanya vipi, unamfanya vipi hadhira yako aweze kuelewa kile unachokinarrate, lakini katika fomu ya kuchekesha.
Sawa sawa.
Kumbuka mwisho wa mwaka stress ni nyingi, tunataka tuwatoe hizi stress, tunataka watu wa enjoy, wafurahi, wasahau madeni, wasahau kodi, wasahau ada, wasahau kila kitu.
Hatuna tena. Hatuna tena stress.
Kwa 12,000 tu kupitia chaneli ya Sinema Zetu.
Hatari sana Sofia, hizi burudani ambazo mnawapa Watanzania kupitia Sinema Zetu, kuna vitu gani hasa ndani yake? Naona kama hamtaki kuwachosha hivi Watanzania.
Mimi naona mmedhamiria kutuua kwa vilipuzi vya furaha.
Jamani niwaambieni, watazamaji wa Sinema Zetu, mashabiki wa Sinema Zetu ni wazalendo kweli kweli. Tumekuwa nao kwenye ups and downs, kwenye mafanikio, kwenye changamoto, kwenye shida, tumekuwa nao na bado wanaendelea kuwa na sisi. Sasa sisi tunawalipa nini zaidi ya kuwapa shukurani? Na hii ndio shukurani yetu kwao, na kwa ahadi tu ni kwamba tunapofunga huu mwezi wa 12 mwaka 2024 kwa kishindo hiki, tutafungua mwaka 2025 kwa kishindo kikubwa zaidi. Yaani ukisikia kuna ile nayo inakuwa fire, afu unakuwa fire fire.
Wacha.
Sasa tunafungua na fire fire. Yes, subiri tu.
Okay.
Watu wasitoke mbali ya chaneli yao ya Sinema Zetu.
Sofia, Sinema Zetu umeibeba vyema sana, nikupe
Asante.
Hakika.
pongezi.
Shukrani.
Hakika umeitendea vyema Sinema Zetu hasa kwa mwaka huu 2024.
Mimi niseme tu kwa kauli yake.
Burudani unazotupa ni njema sana na tunazifurahia hakika.
Asante.
Unasikia Bakis?
Miaka kadhaa nyuma ilikuwa Sinema Zetu utasikia wanaangalia wadada wanaoshinda tu nyumbani. Sasa hivi kuna watu ambao wanawahi kutoka kazini kuwahi kuangalia vitu ambavyo mnatupa kutoka chaneli ya Sinema Zetu.
Mimi mbaba naangalia
Shukrani sana.
Hongera sana na ni kazi nzuri sana ambayo mnaifanya.
Asante, pongezi kwetu sote. Chaneli ni ya kwetu sote, tunasaidiana kuitangaza, tunasaidiana kuambia Watanzania nini ambacho tunacho. Mimi nawashukuru sana kwa platforms hizi ambazo tutakuwa tunazipata.
Hakika.
Kama hivi leo mmenialika nije kusema nini kinapatikana katika chaneli ya Sinema Zetu.
Yaani lazima uje. Churchill yuko Tanzania live Sinema Zetu, usiwepo hapa.
kwa mwaka 2024, 2025, Madam Safia, niseme huna deni.
Nchi ingetushangaa.
Yale ambayo uliahidi siku ambayo unatuahidi raha hizi za dozi hii, hakika huna deni.
Aha.
Na imekamilika
Dozi ya Sinema Zetu imekamilika.
Okay, kwa panado hizi na nini zinafanya kazi yake vizuri.
Kuna kingine unaweza kutunong'oneza ambacho kitakuja baada
kabisa.
Ndugu yangu, yani kama nilivyokuambia, tunasema huu ni moto wa kuotea mbali wa kufungia mwaka.
ya Churchill?
Sasa tuna moto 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 zaidi wa kufungulia mwaka. Mambo ni makubwa utakapofika Januari 2025.
Asante sana.
Jamani, Sinema Zetu isiwe chaneli ya kubanduka.
Kabisa.
Kwa sababu mambo tunayokuja kuyaleta hakuna chaneli yoyote Tanzania Ambayo inaonyesha content za Kitanzania, za kizalendo zilizozalishwa na wazalendo, zitakazokuwa zinafanana kama za kwetu.
Kabisa.
Tunakwenda kuandika historia. Tumeandika historia 2024, 2025 tunakwenda kujivunjia rekodi yetu sisi wenyewe.
Nice.
Hakuna chaneli nyingine kuja kutuvunjia rekodi.
Kabisa. Vyema sana.
Tumeandika rekodi wenyewe Sinema Zetu, tutaivunja wenyewe Sinema Zetu na tutaiandika tena sisi wenyewe Sinema Zetu.
Nice. Mipango mizuri sana na hakika mipango hii usipojipangia wewe mwenyewe hakuna ambaye anaweza kukupangia.
Hakika.
Channel nambari 106 HD unapata burudani hizo na vitu ni vingi sana kupitia channel hii ya Sinema Zetu. Kubwa zaidi ni hapo kesho Churchill Show na kundi lake zima wakiwa pale katika ukumbi wa AICC jijini Arusha wakikupa burudani ya stand up comedy, na itakuwa mubashara kabisa kupitia chaneli ya Sinema Zetu kuanzia majira ya saa 2 usiku. Asante na karibu sana.
Asante sana, asanteni sana kwa hii platform.
Tunajivunia Sinema Zetu kupitia wewe na timu yako.
Shukrani sana. Asante sana. Asante sana.
Bado uko nasi, hii ni Alasiri Lounge, mwenzangu ni Jafar, mimi ni Balkis. Usisahau kuwa kila Ijumaa ni Ijumaa ya kiburudani. Tutarejea hapa na burudani ya Ijumaa ya leo, lakini tumalize hili kwa kuangalia promo, nini ambacho kitakuwa hapo kesho pale AICC na live kabisa kupitia chaneli ya Sinema Zetu, Churchill Show.
Hii inaitwa Hatupoi wala Hatuboi, yani ni bandika bandua, tunakiwasha kinaenda kuhappen tena ndani ya Arusha, na this time around ni Churchill Show. Kwa mara ya kwanza Tanzania, Churchill Show inatua Arusha kwenye kitovu cha utalii. Ni shangwe ndani ya Arusha tarehe 28 Disemba 2024, muda ni kuanzia saa 12 jioni pale pale AICC Arusha. Cheka hadi uchoke na mastaa wa comedy wa Afrika Mashariki. Nunua tiketi yako sasa kupitia www.arushanow.co.tz au piga simu namba 0787 94 92 91. Nafasi ni chache, usikose. Huu ni usiku wa kuvunja mbavu. Churchill Show, cheka hadi utosheke.
Itakuwa mubashara kupitia channel namba 106 Sinema Zetu kuanzia saa 2 kamili usiku. Sinema Zetu hakika ni za kwetu.